Maswali ya Ana, maswali anayoniuliza ni kama vile ni mtu ambaye ananipenda na anajua kabisa kuwa mimi nipo na Kate, lakini jinsi vile anavyouliza, jinsi vile ambavyo ni kama vile mtu mwenye kisilani moyoni mwake, ni mtu ambaye ni kama vile anatamani tuwe pamoja. Sasa si amekubali mwaliko wangu wa dina wa kutoka out. Ngoja tukitoka out, yani lazima tu nimtongoze, ila kabla sijafanya hilo lazima nihakikishe kwanza nimelala na Kate.
Derrick, hivi bosi wako yupoje? Maana kaning'ang'aniza kweli kufanya hizi kazi, na mimi hizi kazi nilikuwa tayari sizitaki.
Beni ni mtu mzuri tu. Beni mimi nampenda sana kwa sababu Beni analipa kwa wakati, Beni ana hela, Beni ni mvumilivu, Beni hata ukimweleza tatizo lako anakusaidia kwa haraka sana, tofauti na watu wengine.
Basi Beni ni mtu mzuri, kama ni kweli unavyomwelezea, basi ni mtu mzuri sana na anaonekana ana hela nyingi sana.
Hapo kwenye hela mimi sijui vizuri, lakini kwa ninazoziona mimi ni hela nyingi sana. Beni ni tajiri tofauti na akina sisi. Alafu Beni si umeona hata gari anayotembelea ni gari ambayo ya kutembelea wasanii.
Haya, okay rafiki yangu Derrick, maana nikisema niongee na wewe nitaongea mpaka asubuhi. Hebu naomba hizo chupa mbili za wine nikahudumia wateja.
Okay, sawa, umezipata, lakini sema leo umependeza sana, umependeza mno, yaani sijui nikwambieje, lakini wewe na urembo wako na nguo ulizovaa umependeza sana. Hata wateja tutapata wengi, hata huku mauzo ninayaona yanavyokimbia. Si unaona hata wewe watu walivyojaa. Wamejaa. Mtu anataka anywe kinywaji kimoja anaongeza na cha pili kwa sababu yako.
Derrick, hivi uachagi huo upuuzi? Yaani wewe ni comedian sana. Hebu nipe, unanichelewesha.
Sasa leo lazima lazima nifike anakoishi Ben. Haiwezekani mtu apokei simu zangu, lazima nifike. Haiwezi ikawa ghafla hivyo, yaani abadilike ghafla. Ngoja ngoja nimtafute Derrick anipe location, nitafikia tu. Beni ananipenda sana, hamna cha kututenganisha hivi hivi tu. Ngoja leo nimfanyie surprise. Yaani hii surprise mpaka yeye mwenyewe atashangaa, tena atashangaa sana. Hivi ndio najiongezea alama za upendo, atanipenda sana Ben. Nimevaa kabisa nguo za kumtega, yaani leo nashika kabisa na ujauzito wake.
Kate jamani, nani amekwambia uje hapa? Nani amekuelekeza hapa nyumbani kwangu? Kwa nini umekuja huku? Umeshindwa kunipigia simu mpaka unafika hapa? Kweli jamani, haya ndo mambo gani? Ilitakiwa unipigie kwanza simu ndipo uje. Mimi nikwambie niko wapi. Je, ungekuta sipo nyumbani ingekuweje? Mimi kweli yani sijapenda hicho kitendo. Inatakiwa unapiga simu ndio unaenda nyumbani kwa mtu, sio unaendaenda tu.
Hii.
Beni, ina maana mimi sistahili kufika hapa nyumbani kwako, mimi mke wako, mpenzi wako, nisifike kwako? Au umeoa mke mwingine?
Yaani wewe ulichokifanya hata ujielewi, yaani uelewi nini umefanya. Naomba tu urudi, naomba uondoke, tutaonana. Yaani saizi umenivuruga, kichwa changu kimekaa ovyo, siwezi tena kukaa nikaongea kitu na wewe, naomba uondoke tu. Yaani hapa mpaka kichwa kinauma. Huyu naye nani kamwelekeza hapa nyumbani? Au atakuwa ni Derek au atakuwa, mbona sielewi? Yani ina maana kwamba hapa huyu mwanamke siruhusiwi tena kutembea naye na sijawahi tembea naye. Kwa hiyo yani mpaka kichwa kinaniuma, nimechanganyikiwa, yani sijui nifanyeje. Lakini hakukuwa na sababu ya mimi kumtreat vibaya vile, kumjibu vibaya vile. Ilitakiwa tu nimchangamkie, lakini ningefanyeje sasa katika ile hali? Mwanamke kafika mpaka hapa bila hata taarifa. Naachana naye na sasa nguvu zote naweka kwa Ana, maana hapa nishaharibu. Nikisema tu nilale naye nitakuwa nimeharibu masharti yangu yote, na mimi sikubali. Najua ukinipotea huu utajiri ndio kila kitu kimepotea, nitakuwa sina chochote kile, yaani nitakuwa nadharaulika sana. Sasa hivi napata heshima kubwa sana nikipita mjini, watu wananiita BEN the Boss. Yaani siwezi mimi haribu kwa mambo kama haya, kama wanawake wapo wengi sana hapa mjini.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yaani nasema hiki kitu hakiwezekani kabisa.
Beni ni wa kunifukuza mimi kama mbwa, yaani ananiambia kabisa nitoke tena niondoke. Ndo mara ya kwanza ndo nafika kwake ananifanyia hivi, haiwezekani. Au Ana ashakubaliana naye, ashakuwa kwenye mahusiano naye. Yaani Beni hata kuniambia kwa nini simu yake ilikuwa haipokelewi kweli. Sasa nikifika kule kwa Ana nitamuigizia tena, nitajifanya kama hakuna chochote kilichotokea, na nitajifanya Beni ananipenda sana, na nitamwambia nina ujauzito wake, ili kama wapo kwenye mahusiano akate tamaa kabisa. Ila huenda keti mimi najisumbua, pengine Beni ameoa, ana mke anaishi naye. Kweli nyumba kubwa kama ile nzuri vile aishi bila mke?
Yaani bosi, huwezi amini, leo tu tumeuza milioni 3 na zaidi. Yaani leo nakwambia, yaani Ana ni bonge moja ya mtu. Yaani wateja wakija alikuwa na wakarimu vizuri sana, alafu alivyovaa yani alikuwa ameua, yaani kiasi kwamba mtu anaagiza kitu kimoja anaagiza na cha pili. Yaani yule Ana anajua biashara, ana nyota ya biashara. Derek, ulimwelekeza Keti aje hapa? Ulimwelekeza hapa nyumbani? Keti alikuwa hapajui kabisa hapa. Nashangaa leo amefika mpaka humu ndani. Tena yule mwanamke alivyo jasiri, amekuja hapa bila hodi kabisa. Mimi nimekaa zangu hapa sebuleni nakuta mtu huyu hapa tayari anatokezea. Nimeshangaa sana. Beni, huyo lazima anakupenda, anakupenda sana. Afu na Keti namuonaga toka zamani, anakupenda kwa sababu mimi alisema kwamba amepata taarifa wewe ni mgonjwa. Nikamwambia uumwi, akasema yeye mimi namficha yeye. Kwa hiyo akasema aje ajionee yeye mwenyewe kwa macho yake ndio atapata amani. Mimi nikamwelekeza, ndo amekuja. Da, yani Derek, yani kama ungejua usingemwelekeza kabisa. Yani mimi Sitaki kabisa hapa nyumbani apajue mwanamke yeyote yule. Yaani ungejua usingemwelekeza kabisa, usingemwelekeza. Mimi sitaki kabisa afike hapa. Kwani mmegombana? Lakini si ndio yupo anameneji ule mgahawa wa kwanza? Mimi naona ni mtu wako wa karibu. Derek, yani wewe hujui tu, yule ni mpenzi wangu. Mimi sikutaka apajue hapa kabisa, yani asipajue hata kidogo, hata mara moja. Mpenzi wako tena asipajue unapokaa? Sasa ukimwoa itakuweje? Mbona sijawahi ona sehemu yoyote? Derek, unajua hawa wanawake wakijua kama una hela afu wakiona unaishi nyumba kubwa kama hivi, huwa wanatamani hivi za kuanza kuleta matatizo yao wote, afu wanahisi kama vile labda una hela sana. Ndio maana mimi nilitaka nimfiche. Boss Beni, yaani inamaanisha kwamba unajisahau? Kwani wewe kuna mtu katika huu mji hakujui? Kuna mtu ambaye hajui kama una hela? Wewe ni mfanyabiashara mkubwa na watu wanaona na watu wanajua. Tegemea hata Keti anajua kwa wewe tayari una hela. Kwa hiyo kuona nyumba kama hii kwake yeye haimshangazi. Yani Derek, haya bwana, basi bwana, ngoja tuongee mada nyingine, ngoja tuongee vitu vingine. Alafu mimi naenda kulala, nahisi kama vile kichwa changu hakijakaa sawa. Basi tutafanya mipango yote kesho asubuhi, hata hesabu tutapiga vizuri kesho asubuhi. Ehe, mimi nilikuwa sijui kama bosi anatembea na Keti. Sasa na mimi ni muda wangu wa kujitembelea na Ana. Tuwe shemeji mtu. Kama yeye ametembea na Keti, mimi basi inatakiwa nitembee na Ana. Hivyo hivyo.